Bei ya mafuta yaliyopokelewa katika bandari ya Dar es Salaam imeshuka katika historia haijawahi kutokea katika kipindi cha miaka 11 iliyopita ukilinganishwa na bei ya mwezi Mei tarehe 6 mwaka huu. Kwa mujibu wa afisa mahusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, Titus Kaguo, amezitaja bei hizo kuwa katika jiji la Dar es Salaam petroli itakuwa inauzwa kwa kati ya shilingi 1520, dizeli 1546. Dodoma petroli nayo itakuwa chini 1579 na diesel 1605. Huko Tanga ambako kuna bandari pia inapokea mafuta, petroli itauzwa 1654, diesel 1693. Arusha petroli 1711 na diesel 1750, wakati Mtwara petroli ni shilingi 2138, diesel 1758. Tumsikilize Titus Kaguo jinsi alivyotoa taarifa kutoka EWURA.
Kama Watanzania lazima tufurahie kwamba bei za mafuta katika soko la bandari ya Dar es Salaam yameshuka kwa kiwango ambacho ni kikubwa, kwamba lita moja ya petroli imeshuka kwa shilingi 348 na lita moja ya diesel imeshuka kwa shilingi 300, na hivyo kufanya bei za mafuta kwa soko la Dar es Salaam kuanzia kesho tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020 zitauzwa kati ya shilingi 1500, zinaanzia shilingi 1500. Kwa hiyo ni kushuka ambako ni kukubwa, na huko nyuma tuliwahi sema kwamba tutashuhudia bei zikiwa zinashuka zaidi, na sisi kama wadhibiti kazi yetu ni kuhakikisha tunathibitisha na kumonita kwamba hizi ni bei halisi ambazo Watanzania wanahitaji kutumia, na tunashukuru kwamba tumekuwa na mwitikio mzuri, watu wanaheshimu yale mamlaka ambayo tunayatumia, sababu ukikiuka kama ni mfanyabiashara adhabu utakayoipata ni kubwa sana.
Na bei kama hiyo mara ya mwisho ilitokea mwaka 2009 ambapo lita moja ya petroli ilikuwa inauzwa kwa shilingi 1590, ambayo kwa sasa inaonekana iko chini 1520 zaidi ya ile ya mwaka 2009, lakini hiyo inatoka kwenye bei ya shilingi 1810 kwa jiji ya Dar es Salaam mpaka kwenye 1500, ambayo ni tukio kubwa. Baadhi ya wanachama wa vyama vya ushirika wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamewashauri viongozi wa vyama hivyo kupunguza urasimu katika mchakato wa utoaji wa fedha za mikopo kwa wanachama ili kuwasaidia wanachama kufaidika na mikopo katika vyama vyao vya ushirika. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ametuandalia taarifa hii kutoka huko Kahama.
Kwa muda mrefu wakulima katika vyama mbalimbali vya ushirika hapa nchini wamekuwa katika migogoro inayowahusisha baadhi ya viongozi wa vyama hivyo kuhusika katika ubadhirifu wa fedha na mali za vyama vya ushirika. Licha ya jasho la wakulima kutegemea mavuno ambayo vyama vya ushirika huchukua dhamana ya kutafuta masoko ya mazao ya wakulima, lakini dhana hiyo hivi sasa imegeuka kilio katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga, baadhi ya wanaoshirika wanaona tatizo hilo linachangiwa na urasimu unaozaa ubadhirifu wa fedha.
Kila ukifika unaambiwa mara mambo yako sijui kwa mkurugenzi, mara kikao cha wanachama kikae.
Chama chetu tuliingia ili kitusaidie, lakini badala yake watu wachache wakawa wanajimilikisha.
Naomba viongozi yani wawe na uaminifu katika kazi zao, kama sisi vile tulivyomaliza kazi.
Lakini taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU wilayani humo tayari imefanya uchunguzi katika baadhi ya vyama hivyo na tayari imefanikiwa kuokoa mamilioni ya fedha za wanachama wake.
Jumla ya fedha zote zilizookolewa kutoka katika vyama hivi viwili ni shilingi milioni 107,913,757.
Uaminifu ndio unajenga nchi. Nchi haiwezi kujengwa na polisi, haijengwi na viongozi, haijengwi na nani. Na kitu ambacho anasisitiza rais ni uaminifu. Kila mtu afanye kazi kwa uaminifu tu.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kahama, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC Sokoni.
Baada ya kiwanda cha kutengeneza chaki cha Mkongoma General Supply kilichopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani kupatiwa nishati ya umeme wa uhakika na kupunguza gharama za uzalishaji, uongozi wa kiwanda hicho umeamua kuunga mkono juhudi za serikali kwa kugawa bure chaki katika baadhi ya shule za msingi. Akizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo alipotembelea kiwanda hicho, mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Geoffrey Mkongoma amesema hapo awali walikuwa wanatumia mafuta ya diesel kwa shilingi milioni 5 kwa mwezi, lakini kwa sasa wanatumia shilingi 400,000 tu kwa mwezi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ambaye amefika kiwandani hapo kuona shughuli za uzalishaji amempongeza mwekezaji huyo kutokana na jitihada zake za kuhakikisha shughuli za uzalishaji zinafanyika licha ya kuwa na changamoto ya kukosa umeme kwa muda mrefu, na ni matumaini yake kwamba sasa ataongeza kasi ya uzalishaji.
Kama rais anaweza katoa elimu bure, leo katuletea umeme bure. Kwa hiyo na kila sababu, sina chochote kikubwa, lakini naomba tu katoni 150 free.
Na leo umesema mbele ya waandishi wa habari na mbele ya wananchi, ulikuwa unatumia si chini ya milioni 5 kwa mwezi kununua mafuta ili kuendesha kiwanda chako. Lakini kwa mahesabu ambayo umeyapiga baada ya kupata umeme sasa unaenda kutumia 400,000. Jamani, haya si kama maajabu hivi. Tanzania viwanda inawezekana, haiwezekani kwa mtindo huu? Inawezekana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye kuboresha miundombinu ya nishati ya umeme. Lakini imekuwa ni fursa kwako wewe kuongeza uzalishaji.
Haya, ni Jokate huyo akiwapa moyo wazalishaji kwenye viwanda vya wilaya yake ya Kisarawe. Wakati ugonjwa wa korona ulipokuwa juu, vitunguu vilikuwa na soko kubwa sana na hivyo vilikuwa adimu. Hivyo wengi walikuwa wanavitumia vitunguu kwa ajili ya kujifukiza wengine, lakini sasa bei imeshuka. Bei ya vitunguu imeshuka katika masoko ya jiji la Dar es Salaam kutoka shilingi 7,000 kwa kilo hadi kufikia shilingi 4,000 kutokana na mvua zilizokuwa zinakwamisha upatikanaji wake kukata kwenye mikoa mbalimbali. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wauzaji wa bidhaa hiyo wameeleza kuwa bei hiyo imeshuka kutokana na mvua kukata kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Iringa. Kwa upande wake, wateja wa bidhaa hiyo wamefafanua kuwa bado hawajaridhika na kiwango cha bei hiyo kwa sababu awali kilo moja ya vitunguu ilikuwa inauzwa shilingi 1,000 hadi 1,500 tu.
Vitunguu vilikuwa kwa sababu ya mvua hapa nyuma vilikuwa vinaoza sana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo jua limetoka, vinakuja sasa, ambavyo ni vikavu vikavu, lakini vilikuwa vinaozea mashambani. Kwa sasa hivi jua limetoka, basi navyo ndio hivyo vimeshaanza kuingia kwa wingi kidogo.
Sasa hivi imeshuka, labda kutokana na uingiaji, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na uingiaji wake ulikuwa uhadimu kidogo, sijui labda mvua mvua za mikoani.
Na tuhitimishe na taarifa kutoka kule mkoani Mwanza ambapo wanafunzi zaidi ya 3,000 kutoka katika shule tano za wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza wanatarajiwa kufaidika na vifaa vilivyotolewa na kampuni ya simu ya Vodacom Foundation ambayo ndio walioweza kuwa kinga na namna ya kuweza kujikinga hasa wanapovuka mito, maziwa, wanapoelekea mashuleni na kurudi majumbani, kwa kuwapatia vifaa mbalimbali ambavyo vikiwemo magodoro, makoti ya kujiokoa kwenye maji pamoja na vifaa vingine vya kujikinga na moto. Na hapa tuangalie bei za kubadilisha fedha za kigeni kwa siku ya leo, ambapo dola bado imebaki katika bei ile ile kama ya jana, na fedha zingine za kigeni kasoro paundi inashindwa kushuka kupanda tena. Paundi ndio imeshuka kwa siku ya leo kwa sababu imeenda kwenye shilingi 2800 na 207, wakati siku za nyuma ilikuwa inafika mpaka shilingi 3000, na siku zingine, siku mbili au tatu zilizopita, ilikuwa ni shilingi 2900 kwa shilingi ya Kitanzania. Na kushuka huko ni kutokana na pengine uchumi wa Uingereza sasa na soko la Umoja wa Ulaya vinaweza kawa vimesababisha kwa namna hii.